Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Akhwani, ndugu zangu, leo kwa muda mchache tutakwenda kutazama maalumatu anil qamar, kwa maana maalumat ambayo tutakayozungumza katika suala zima la huu mwezi, mwezi ambao tunaona unaandama, baadaye tunaona unakuwa mkubwa, kisha baada ya hapo unatoa nuru, na baada ya hapo mwezi ule unapotea, tunakuwa hatuoni. Walqamara qaddarnahu manazila hatta ada kalurujuni lqadim. Lakini nataka nikujuze kwa uchache sana, ewe ndugu yangu, je, huu mwezi umetengenezeka kutokana na nini? Tunasema yatakawanu sathu lqamar min nasabi lanasiri latiya, umetengenezeka ile sathi lqamar, kwa maana ardhi ya mwezi Allah tabaraka wa taala ameitengeneza kutokana na anasiri zifuatazo, kwa maana na maadini yafuatayo. Allah tabaraka wa taala ameumba mwezi kwa asilimia 45 min aloksijena, ya oksijen kwa asilimia 43, lakini kadhalika wa 20% min asilikon, lakini Allah tabaraka wa taala ameumba mwezi kwa asilimia 20 ya maadini ya silicon, lakini kadhalika wa 19% min almagnesium. Lakini Allah tabaraka wa taala ameumba mwezi kutokana na asilimia 19 ya maadini ya magnesium, wa 10% min alhadid, na asilimia 10 ya maadini ya chuma, wa 3% na asilimia 3 min alcalcium, ya maadini ya calcium, wa 3 min aluminium, lakini kadhalika na asilimia 3 ya maadini ya aluminium, wa kadhalika ithna au 42, asilimia 42 min alkurum, ya madini ya kurum, wa 0.189 na kwa takriban kwa asilimia 0.19 mina titanium, katika madini ya titanium, lakini kadhalika na asilimia 0.129 katika madini ya magnesium, kwa maana madini ya magnesium. Allah tabaraka wa taala ameumba ule mwezi ambao tunauona. Asa biidhnillah tabaraka wa taala tunataka tuone atwarul qamar, hatua zile za umwezi, namna unavyopita katika zile hatua, unapita katika hatua ngapi? Tunasema yamurru lqamar athnaa ash-shahri alwahid bithamaniyati atwari mukhtalifa hiya, tunasema mwezi umwezi tunaouona unapita katika zile atwari za aina nane. Na hapa nafikiri hata kwa wale ambao katika suala zima la muandamo wa mwezi au la, pia hapa wanaweza wakapata majibu kiusahihi katika njia za kiilmu na kimaarifa ya hali ya juu. Lakini kwa urefu na uhalisia wa darsa hili tutakwenda vizuri katika masiku yajayo, kila mmoja ataona kwa ufasaha wa hali ya aina yake. Tunasema yamurru alqamaru athnaa ash-shahri alwahida bithamaniyatin atwarin mukhtalifa aidha hiya. Tunasema kadhalika mwezi unapita katika mwezi mmoja unapita katika nyakati nane tofauti tofauti au hatua nane tofauti tofauti. Hatua ya kwanza inaitwa almahaq. Almahaq tunasema la yakunu juz'u almuqabilu lilardi min alqamar mudaan min ash-shams. Tunasema katika mazingira kama haya, sehemu ambayo iliyoielekea ardhi min alqamar, katika sehemu ya mwezi ambayo imeielekea ardhi, katika mazingira hayo inakuwa mudhaan, ni yenye kutoa nuru minashamsi, kutokana na mionzi ya jua, khilala hadha taur, katika hatua hizi, la wala yumkinu ru'yatahu fi samaa, katika hatua hii hautaweza kuona mwezi huu kwa jicho la kawaida. Yaani mwezi unapokuwa katika mahaqi. Mahaqi maana yake ni tunasema ni ile sehemu ambayo iliyoielekea ardhi inakuwa mudhaan mina shams, inapata nuru kutoka katika mionzi ya jua, khilala hadha tauri, katika hatua hii, wala yumkinu ru'yatahu fi samaa, haitawezekana jicho la kawaida kuona mwezi huo ukiwa katika anga katika hatua hii inayoitwa almahaq. Lakini hatua ya pili ni alhilalu lmutazayid.
Alhilalu almutazayid nini maana yake? Tunasema yumkin khilala hadha at-tawr, au inawezekana katika hatua hii ru'yat alqamar, kuona mwezi fi asfali samaa, yani chini ya mbingu, baada alghurubi mubasharatan, baada ya jua kuwa limezama tu, hapo sasa utaweza kuona mwezi kwa jicho la kawaida. Hii inaitwa ni katika hatua inaitwa alhilalul mutazayid, na ndiyo hatua ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akausia katika hatua hii, kwa kuwa ni hatua ambayo jicho la kawaida linaweza kuona mwezi katika hatua hiyo. Hatua ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya sita ni hatua gani? Twende vizuri katika darsa letu ambalo litakalokuja kufundisha, je, katika matalii alqamar, uchomozaji wa mwezi unakuwaje na taaluma zake, na nyote mtabaini katika sala zima la kuchomoza na kuzama kwa mwezi biidhnillahi tabaraka taala. Inshallah tufuatilie katika darsa zijazo, utabaini mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Utakapo utamu usio na hamu, fahamu kwamba ni mjumuiko wa vitu 14 vilivyosagwa na kuwa unga, kwa mujibu wa rais anayefanya utafiti wa vilivyotajwa na Allah na Mtume ili kubaini ubora wa Qur'ani. Ni Daktari Abdul Basit Muhammad Asayidi ambaye amevitaja vitu hivyo ni pamoja na karafuu, filfil abyadhi, filfil aswadi, kungumanga, tangawizi, mjafari, holinjan, mbegu za msonobari, habati rishad, basbas jauza, juisi ya kitunguu maji na asali halisi ya nyuki. Vyote hutengenezwa unga na kisha huchanganywa na asali na maji ya kutosha. Kisha huchemka vizuri katika nyuzi joto za uchemkaji. Kisha huepuliwa na kuachwa ipoe au hupozwa na kisha huchujwa vizuri. Hupakiwa vizuri katika chupa safi na kutiwa nembo yenye muonekano bora. Unajua ni kitu gani hiki? Kama hujui, hii ndiyo hulwa. Ni dawa ya kisuna iliyo madhubuti kwa kuleta utamu katika tendo la ndoa kwa mke na mume. Faida kubwa zaidi ya hulwa, hurejesha hisia zilizopotea, huondoa uvimbe kwa kina mama na hupangilia ada katika mpango uliokuwa mzuri, na pia huzibua mirija ya uzazi kwa akina mama na kuwafanya wapate utamu ulioje. Pili, huwapa ladha kina baba na huwaondoshea mfumo jogoo, yaani huwafanya wachelewe katika tendo la ndoa, huku mlingoti ukiwa chuma na imara zaidi. Mimi nimehuluika kwa maana nimetumia hulwa na mke wangu pia. Hakuna tena maumivu ya tumbo, ni raha juu ya raha. Nikitoa kitu naweka kitu. Jamani, hulwa ndiyo mpango wa mjini. Unasubiri nini?
Hulwa ndiyo mpango wa mjini.